Tukiendelea na taarifa nyinginezo, viongozi wa kisiasa humu nchini wamejitokeza kuunga mkono hatua ya serikali kutekeleza ipasavyo sheria za Michuki katika sekta ya usafiri humu nchini kama njia mojawapo ya kupunguza ajali za barabarani. Utekelezaji rasmi wa sheria hizo ni Jumatatu wiki ijayo.
Zikisalia siku 6 kwa sheria za Michuki, mjadala wa iwapo sheria hizi zirudishwe au la zimeshika kasi, huku viongozi kutoka maeneo mbalimbali wakijitokeza kuunga mkono serikali kwa hatua hiyo. Mbunge wa Matungulu Stephen Mule amewataka waziri wa usalama Fred Matiang'i na waziri wa uchukuzi James Macharia kutolegeza kamba katika utekelezaji wa sheria hizi.
We have seen the number of people we have lost through our road carnage, and it's simply because Michuki rules had been dumped and put aside in this country. And I think it is very unfortunate we are waiting for almost 54 people to die in Kericho. Then we wake up and we say that we still have rules in our use.
Wakati ziliwekwa ziliweza kupunguza ajali za barabarani na watu wakawa wapotezi maisha yao kama leo.
Akisisitiza nguvu za kutimizwa kwa sheria hizo, kamanda wa trafiki jiji la Nairobi Samuel Kimaru ametoa wito kwa wamiliki wa magari watimize kuweka vidhibiti mwendo, mikanda ya usalama, laini ya njano na vilevile vitambulisho kupitia picha zao kwenye magari kwa wahudumu wote.
Hata hii ilifanyika Nairobi ni kitu kama to warm up. Ya the city storm bado inakuja. Wacha nisifiche hawa, tunaelekea December and will not be choking.
Watu 3,000 hufariki kutokana na ajali za barabarani humu nchini kwa mwaka. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.